Naomba leo nisirudi sana kwenye yale ambayo tulishayaongea jana. Tunaendelea na somo letu linalosema Mungu anatafuta mtu kwa matokeo makubwa. Mungu anatafuta mtu kwa matokeo makubwa. Na aina ya mtu wa kwanza tulisema ni mtu anayempenda Mungu kuliko kitu chochote. Na mtu wa pili tulisema tunampendeza Mungu pale tunapomtii kwa moyo wote. Tunapomtii kwa moyo wote. Na nikakwambia tusome kitabu kile cha Mwanzo sura ya 6, ukisoma hadi mstari wa 13 hadi wa 16, lakini mimi naomba nisome ule mstari wa 22. Wa 22. Ukianzia mstari wa 13 utaona Mungu anatoa maelekezo. Hamwambii Nuhu kwamba nenda kajenge safina unayotaka. Anampa maelekezo namna ya kuijenga ile safina, aina ya vifaa anavyotakiwa kuvichukua, aina ya vipimo anavyotakiwa kuweka, milango iweje, urefu wake uweje, upana wake uweje, madirisha yaweje, lami iwekwe wapi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na anamwambia pia aina ya wanyama ambao wataingia katika ile safina na idadi ya wanyama. Sasa Biblia mstari ule wa 22 anasema ndivyo alivyofanya Nuhu, sawasawa na vyote alivyomwamuru Mungu, hivyo ndivyo alivyofanya. Ndivyo alivyofanya Nuhu, sawasawa na vyote alivyomwamuru Mungu, hivyo ndivyo alivyofanya. Kwa hiyo nikasema ili kuokoa wanyama wa aina zote duniani kulihitaji uangalifu mkubwa katika utekelezaji wa maelekezo na ya kina, na kila kitu kilipaswa kifanyike kama Mungu alivyoagiza. Kama Mungu alivyoagiza. Sasa na sisi ili tuweze kumpendeza Mungu, ndio maana Nuhu Biblia inasema ni mtu aliyepata kibali kwa Mungu kwa sababu alikuwa mtii. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza na ile sura ya 15, tuone ule mstari wa 22. Tunaona hapa tunapaswa kufanya kila kitu ambacho Mungu ametuagiza bila kusubiri au kusita. Tuanze, anza ule mstari wa 10, anza mstari wa 10. Anasema, ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme. Kumbuka Mungu ndiye aliyemchagua Sauli wakati Israeli wanataka mfalme. Na Mungu anawaambia, nimempaka mafuta Sauli mtoto wa Kishi wa kabila ya Benjamin awe mfalme. Lakini hapa Mungu anajuta kwa nini alimchagua. Kuna watu Mungu atawainua. Nilisema jana, utaenda kushika nafasi kubwa katika biashara, katika siasa, katika uchumi wako, katika elimu, yani katika jamii utakuwa mtu mkubwa sana. Lakini nakuomba sana Mungu asije akajuta kwa nini alikuinua. Natamani kila itwapo leo Mungu ajisifie wewe. Jamani, amina. Si mnamwona Ayubu jinsi Mungu anavyojisifia? Anasema umemuona. Biblia inasema wana wa Mungu walipokusanyika mbele za Mungu na shetani naye alikuwa katikati yao. Kumbe shetani anaenda mbinguni kama wewe unavyoenda bafuni. Na akiwa mbinguni Mungu anamuuliza shetani, umetoka wapi? Anasema nimetoka kuzunguka huku na huko duniani. Alafu Mungu anamwambia shetani, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Umemuona mtumishi wangu Ayubu? Mtu mkamilifu. Anasema kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani. Mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Umemuona? Hayo ni maneno ya kujiproud, sio? Mungu anajivunia Ayubu, anajisifia Ayubu. Ayubu yuko duniani, wala hajui mbinguni nini kinachoendelea. Sikiliza shetani anachosema.
Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu anamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, na kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake umeiongeza katika nchi. Jamani, amina. Shetani analaumu, anasema hivi, unadhani huyu Ayubu anakucha bure? Wewe hukumzingira kwa kingo pande nne? Maana yake nini? Kuna wakati shetani alitaka kumwendea, alitaka kuendea watoto wake, akakuta wigo wa Mungu umemzingira Ayubu. Nataka nikwambie, ukiwa na Mungu hakuna chochote kinachoweza kudhuru maisha yako katika jina la Yesu. Hujanielewa? Ukiwa na Mungu hakuna chochote kinaweza kugusa maisha yako, na wala usije ukadhani uko peke yako. Mungu anasema nitakuagizia jeshi la malaika likuzingile. Mungu anasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Mungu anatulinda. Ukisoma Zaburi ya 121 anasema hata lala wala hata sinzia. Atakulinda usiku, atakulinda mchana, atakulinda ulalapo, atakulinda uamkapo, atakulinda na mabaya yote. Amen. Na ndio maana hupaswi kuogopa kiumbe yoyote chini ya hii dunia. Narudia tena, hupaswi kuogopa kiumbe chochote chini ya hii dunia, maana hakuna anayeweza kugusa maisha yako. Sasa Mungu anasema, Ayubu wa shetani anasema umemzingira kwa kingo pande zote, anasema pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, mali zake zimelindwa, watoto wake wamelindwa, kila kitu alicho nacho. Anasema kazi za mikono yake umezibariki, nayo mali yake umeiongeza katika nchi. Sikiliza anachosema, lakini, sema lakini, lakini nyosha mkono wako, nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote alionayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote alionayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Maana yake nini? Ngoja nikwambie, Shetani anazo nguvu, lakini nguvu alizonazo Shetani ameruhusiwa, amepewa na Mungu. Maana Biblia inasema Yesu amepewa mamlaka yote ya mbinguni na ya duniani, yote. Kama shetani ana nguvu, basi amegaiwa na Yesu. Lakini la pili, shetani na vibaraka wake hawawezi kufanya chochote kwenye maisha yako kama hawajaruhusiwa na Mungu. Narudia tena, shetani hawezi kufanya chochote kwenye maisha yako kama Mungu hajamruhusu. Shetani anapomwambia Mungu nyosha mkono wako, tafsiri yake anaomba kibali kwa Mungu kwamba niruhusu, ondoa ulinzi wako juu yake, alafu niruhusu niende nikamdhuru. Maanake shetani hawezi kufanya kitu bila kuruhusiwa na Mungu. Na hapa ndio linakuja lile andiko linasema, mnapojaribiwa msiseme kuwa tumejaribiwa na Mungu. Mungu hajaribiwi na maovu wala yeye hamjaribu mtu. Jaribu halileti Mungu, jaribu analileta shetani. Ila shetani hawezi kumjaribu mtu bila kupewa kibali na Mungu. Mungu anatoa kibali, ila kuna kitu kinaitwa jaribu na kuna kitu kinaitwa mtihani. Biblia ya Kiswahili penye jaribu inasema jaribu, penye mtihani inasema jaribu. Lakini Biblia ya Kiingereza imetofautisha. Jaribu inaita temptation na mtihani inaita test. Sasa anayetoa mtihani ni nani? Anayetoa jaribu ni nani? Anayetoa mtihani ni Mungu, anayetoa jaribu ni shetani. Lakini shetani hawezi kumjaribu mtu bila kuruhusiwa na Mungu. Hii hapa ni jaribu. Ndio maana shetani anaomba kibali kwa Mungu. Pale kwa Isaka na Ibrahimu, ule ni mtihani. Mungu alikuwa anampima Ibrahimu. Lile sio jaribu, ule ni mtihani. Kwa lazima uweze kutofautisha mtihani na jaribu. Nawezaje kujua hili ni jaribu na huu ni mtihani? Mara nyingi tunajua tukishavuka, lakini njia mojawapo ya kujua jaribu ni lipi na mtihani ni upi, siku zote jaribu msukumo wake ni kumtenda Mungu dhambi, na mtihani msukumo wake ni kumtii Mungu.
Bwana asifiwe. Sasa hapa shetani anaomba kibali kwamba nyosha mkono wako naye atakukufuru. Manake ondoa ulinzi wako afu uone nitakachofanya, naye atakukufuru. Biblia inasema Bwana akamwambia Shetani, tazama yote alionayo yamo katika uwezo wako, kwamba kafanye unachotaka kwenye maisha yake. Alafu anamwambia lakini, sema lakini, usinyoshe mkono wako. Fatisha, usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Tuna kweli nyingine ya kuipata hapa. Pamoja na kwamba Mungu anampa kibali shetani akafanye kitu kwenye maisha yako, lakini Mungu anamwekea mipaka shetani kwamba fanya mpaka hapa, huko usiendelee. Ndio maana anamwambia nakupa chote alichonacho, ila mwili wake tunza, usiguse mwili wake. Na shetani ni mwaminifu, hawezi kuzidi mipaka aliyowekewa na Mungu. Unajua kuna sehemu shetani anasema ni mtumishi wa Mungu pia kuwanyoosha watu, si mnanielewa? Ukiendelea pale chini utaona watoto wakafa 7 kwa wakati huu. Mtu mmoja anambia nimebaki peke yangu kukuletea habari. Mifugo sijui ngamia sijui nini, alikuwa mtu tajiri sana huyu, vyote vikapotea kwa siku moja. Shetani karuhusiwa. Ayubu hajui chochote, hajui chochote kinachoendelea duniani. Mali zote zilipokwisha, Ayubu akachana mavazi yake akasema, nilikuja uchi, nitarudi uchi. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe. Nilikuwa sina chochote, ni Mungu amenipa nilivyo navyo, na kama Mungu ameamua kuvichukua, jina lake na libarikiwe. Siku ya pili, angalia sura ya pili. Tena ilitukia siku moja hao wana wa Mungu walipokwenda kujiweka mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao ili kujiweka mbele za Bwana. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na umo. Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hakuna hata mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Naye hata sasa, sikiliza hayo maneno, naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ijapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipo na sababu. Anasema japokuwa umenichochea nimwangamize Ayubu bila sababu, na mimi nikakuruhusu, nenda, umeua watoto 7 kwa siku hii, afu Mungu eti anavumilia. Ngoja nikwambie, ukiona utamu wa mkate jua umevumilia joto la oven. Kuna wakati Mungu ataruhusu mambo yatokee kwenye maisha yako, sio kwa sababu umemtenda dhambi, sio kwa sababu umemwacha, sio kwa sababu hakupendi. Anaruhusu ili kukuinua katika utukufu mwingine katika jina la Yesu aliye hai. Huwezi kwenda ng'ambo nyingine, huwezi kwenda utukufu mwingine bila kupimwa. Ni sawasawa na shule, huwezi kwenda kidato kingine bila kuingia kwenye mtihani. Walimu wanapotupa mitihani, lengo lao sio kutukwamisha, sio kututaka tusiendelee. Wanatupima kama tuna sifa na uwezo wa kwenda kidato kingine, na ikitokea tumefeli, hatuendi, tutalisiti pale mpaka tufaulu. Hivyo hivyo na Mungu, ili akupeleke hatua nyingine. Mwanangu, unapomwambia Mungu niinue, Mungu niinue. Ndio maana mwimbaji mmoja akasema, tumesamehewa dhambi, hatujasamehewa majaribu. Na majaribu ni mtaji wa kukua nini? Kiimani na kukua kiroho. Ni sehemu ya maisha yetu, ni sehemu ya maisha yetu. Na nikwambie, shule ya Mungu ni ngumu kuliko shule zote duniani. Na shule ya Mungu unaicheza mwenyewe, hakuna kibomu, hakuna kuigilizia, hakuna kukusaidia. Kuna wakati utapita Na utadhani watu hawakuoni, hata ukiwashirikisha ukawaambia tuombeane, wengine hata kuomba waombi. Hata ukija kanisani ukashika tama, kila mtu akuonee huruma, kama una sura tafadhali nipigie, hawakupigii, lakini unapita mwenyewe, na ili ufike huko ng'ambo lazima upite, na hilo jambo linakuumiza, lakini Mungu hana namna, kwa sababu anataka kuinue, anakuacha upite, anakuacha uumie, anakuacha udharauliwe, anakuacha uchekwe, ila siku akikutoa hapo, kila mmoja anasema yes, yule ni mtumishi wa Bwana. Haleluya! Hasa anasema ulinichochea nimwangamize pasipo sababu. Haya, angalia anachosema Shetani. Shetani akajibu Bwana, akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, na yote alionayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Lakini sasa nyosha mkono wako uuguse mfupa wake na nyama nami, naye atakukufuru mbele za uso wake. Kumbuka Mungu anamwambia piga kila kitu alichonacho, kila alichonacho, biashara, mifugo, watoto, vyote nimeviweka kwako, fanya unavyotaka, lakini tunza mwili. Na shetani akapiga kila kitu akauacha mwili. Leo anaenda mwambia nipe ule mwili, niruhusu niupige ule nyama kwa nyama na mfupa kwa mfupa. Mtu akiguswa mwili ataacha kila kitu, niruhusu nikapige mwili. Angalia Mungu anachosema. Bwana akamwambia shetani, tazama, yeye yuko mkononi mwako, lakini tunza uhai wake. Yaani huo mwili uburute unavyotaka, ila uhai wake niachie. Nataka nikwambie, hufi we mpaka kusudi la Mungu limetimia kwenye maisha yako, katika jina la Yesu aliye hai. Kama shetani angeweza kutoa uhai wetu, nakwambia tungeshaondoka duniani. Nasema tungeshaondoka, lakini tunaishi kwa sababu Mungu anataka tuishi. Hatutakufa kwa ratiba zao, tutakufa kwa ratiba ya Bwana, na hatutakufa mpaka tumetimiza lile ambalo Bwana ameliweka maishani mwetu. Anambia sasa, nenda piga huo mwili nakupa. Ukisoma Biblia alipigwa na majipu mwanzo wa utosi mpaka uwayo, mpaka mke wake anambia, mme wangu, bado unashikamana na ukamilifu wako? Hata kwenye hali hii unashikamana na ukamilifu, si ukufuru tu ukafe upumzike. Ayubu anamwambia mke wake, unaongea kama mmoja wa wanawake wapumbavu. Unataka siku zote tupate mema kwa Mungu, hata mabaya yasitupate. Wapendwa wakatoka walipotoka makanisani, wakaitisha maombi ya siku 3, wakaanza kumwombea mtumishi wa Bwana. Mmoja akapata mafunuo, Ayubu, nimeonyeshwa na Bwana umetenda dhambi, maana mcha Mungu hawezi kuteseka. Ayubu anasema hata sasa najua mtetezi wangu yu hai. Anasema anajua Bwana akisha kunijaribu namna hii nitatoka na ng'aa kama dhahabu. Anasema mahali pengine, japokuwa mwili wangu unachakaa, lakini nafsi yangu itamuona Bwana. Haleluya! Maandiko anasema Ayubu hakutenda dhambi ya kuwaza vibaya mbele za Mungu wala kumtenda dhambi. Na ndio maana Biblia inasema mwisho wa Ayubu ulikuwa ni mkuu, utukufu wake wa mwisho ulikuwa ni mkubwa kuliko wa kwanza. Yaani Mungu alimzidisha, Mungu alimbariki, Mungu alimwongeza. Amen. Amen. Sasa panahitaji utii. Panahitaji nini jamani? Utii. Kuna mafundisho ya Mungu ni magumu hujapata kuona. Siku moja Mungu ameniambia, Bryson, usingizini, akaniambia Bryson, kwa nini watu wa Mungu zamani walikuwa wakitamka mambo yanatokea, na kwa nini watu wa sasa hivi wakitamka mambo hayatokei? Nikamwambia hata mimi sijui, najiuliza. Akaniambia watumishi wa Mungu wa mwanzo walikuwa wanachokihubiri ndicho wanachokiishi, wanahubiri maisha yao, lakini hawa wa sasa wanahubiri na wanaishi vingine. Yaani unaweza ukamkuta mtumishi anahubiri msamaha wakati yeye kuna mtu asalimiani naye. Anahubiri utoaji, yeye sio mtoaji. Anahubiri upendo, lakini yeye na mwenzake hawapendani.
ila anahubiri upendo. Akasema hawa hawawezi kuleta matokeo. Akaniambia nataka kuanzia leo ubiri unachokiishi, usihubiri unachokisema tu umekisoma na ubiri unachoishi. Ni kama nimemwelewa. Baada ya siku mbili tatu, baba yangu mshirika mmoja akafariki. Mshirika amefariki, nikaitwa kwenda, mchungaji akanipa zamu ya kuzika. Nikiwa msibani nikahubiri, nikawaambia sisi hapa tunapita tu, ni kama kivuli, leo tupo, kesho hatupo. Kama huyu mwanamke alivyotulaza hapa, tukusanya hapa, amelala kwenye jeneza, na mimi na wewe kesho kuna mmoja atalala hapa. Na nikasema tukishazika hapa kesho msishangae mkaja kwetu kuna msiba. Nimehubiri, nimemaliza, nikaenda nikazika. Siku hiyo hiyo saa 11 nimezika, saa 12 nimeenda kwa mshirika mmoja kumtembelea, saa 1 baba yangu ametoka kazini, kaja nyumbani, kachukua mchele, kapika wali, kachukua samaki, kapala, kakaanga, kakaa sebuleni anaangalia TV. Mama kaja anamwambia nimeshakupikia chakula. Mimi na mama tumetoka msibani. Anasema nimeshakupikia chakula na samaki nimekaanga. Baba anaangalia TV sebuleni, anakata roho, anaondoka. Haumwi, hana kesi ya pressure, tumempoteza pale pale kwenye kiti. Hata mama hajabadili nguo. Watu wakaanza kupigiana simu, mnamkumbuka yule mchungaji pale msibani alisema kesho tutakusanyika kwao, baba yake kafa. Watu wote wakaja. Mimi niliumia sana, nikaenda madhabahuni kwa sababu nilikuwa naishi karibu na kanisa, nikaenda kuomba. Afu Mungu akaniambia kwa sauti ya ukali tu, unafanya nini hapa? Kaambia sasa wewe kwani hujui kama babangu amekufa? Akaniambia kumbuka maneno niliyokuambia juzi, afu kumbuka maneno uliyoongea pale msibani. Afu akaniambia nyanyuka uondoke. Nikafuta machozi nikaondoka. Kwamba uliposema kesho tutakusanyika kwetu ndio tayari. Ndio maana nakwambia naamini katika nguvu ya matamshi. Naamini kwenye nguvu ya matamshi. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Mungu anataka umtii. Uwe na uwezo wa kumtii. Mali zikiinuka kwako na utatajirika. Ai, hujanielewa, nasema utatajirika. Natamka hapa, miongoni mwa wachungaji Tanzania au Afrika, miongoni mwa wachungaji ambao watakuwa wanachunga washirika mabilionea, Fred atakuwa miongoni mwao. Na wala usizani ataokoka bilionea ndo aje hapa. Wewe ndio utaanza kuwa bilionea na hao wengine watafuata katika jina la Yesu aliye hai. Kama wanasiasa wanatembea na chopa. Juzi nilikuwa nafundisha kanisa la teenagers pale kanisani, na ubiri kanisani kwao. Nikawaambia wanangu, hili nimejenga jengo ni la watoto wa shule, kanisa la watoto. Naona kuwa na uwanja wa kanisa usiopungua ekari 50. Na hapo ndani tutajenga jengo, tutajenga vyuo, tutajenga hoteli, tutajenga kila kitu hapo ndani. Na nikamwambia kamwe sitasahau parking ya helicopter, sitasahau. Hayo makofi ni kama una mashaka na mimi nasema sitasahau. Nina uhakika nitatua na chopa pale kanisani, alafu ndio naingia kwenye ibada. Nina uhakika jioni ya leo napiga hapa Destiny, na jioni nalala Sumbawanga, na kesho naamkia hapa. Kama kuna mtu ananielewa sema amina. Inawezekanaje wanasiasa waendeshe chopa, watumishi wa Mungu aliye hai tushindwe? Na tunao wachungaji wanaomiliki jeti. Au uongo? Oyedepo ana ngapi? Karibia 4. TD Jakes ana la kwake. Monroe alikuwa na la kwake. Si ndio jamani?
Hadi kina Bushiri wanayo. Kwani Mungu wao na wakwetu tofauti yake nini? Hey, shida wewe Mungu unamuonaje? Umemweka kwenye mipaka ipi? Wewe ukijiona wa viwango vya kawaida, shauri yako. Sisi sio wa viwango vya kawaida, na hii madhabahu haitengenezi watu wa kawaida. Hapa wanatengenezwa watu ambao wataitingisha dunia katika jina la Yesu aliye hai. Anayeamini aseme amen. Lakini Mungu akikuinua usimsahau. Sauli kainuliwa akaenda kinyume, na ni kitu kidogo sana, wala hakuzini Sauli. Unajua dhambi, mimi ningekuwa mchungaji, dhambi ya Sauli na ya Daudi, Daudi asingekanyaga mlango wa kanisa. Nakwambia Daudi asingekanyaga mlango wa kanisa. Dhambi ya Sauli inachukulika, inavumilika. We Daudi kazini na mke wa mtu, na bado kaona vipi, kaua mume pia, afu kachukua mke akaweka ndani, afu Mungu asema mtu anayeupendeza moyo wangu. Sauli kashindwa kufata maelekezo tu, Mungu anasema najuta kumchagua. Utii. Sikiliza hapo. Najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma, asinifuate wala hakufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Ehe. Samueli akaondoka asubuhi mapema ili aonane na Sauli. Samueli akamwambia ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, akajisimamishia mnara wa ukumbusho wake, akageuka, akapita, akateremkia Gilgali. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimetimiza amri ya Bwana. Sauli anasema amefanyaje? Ametimiza amri ya Bwana. Samueli akasema, maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaousikia? Sauli akasema, wameleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wao, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa. Kumbuka Mungu alimwambia Sauli, nenda kaangamize kila kitu katika Waamaleki, kila kitu. Yeye akachukua ng'ombe walionona, eti anakuja kumtolea Bwana dhabihu. Ehe, ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakuambia neno aliloniambia Bwana usiku huu. Naye akamwambia, haya sema. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe. Yaani wakati anaambiwa aliyowekewa Israeli ikawekewa nani kama sio nyumba wewe na babako? Akasema mimi wa kabila la Benjamini, kabila la mwisho katika Israeli, na jamaa yangu ndio duni. Yaani yeye mwenyewe ajiamini, yani yeye mwenyewe anasema mimi ndio nitakuwa mfalme. Anaambia ulikuwa mdogo kwenye macho yako mwenyewe. Je, hukufanywa kuwa kichwa cha makabila ya Israeli? Hukufanywa kuwa kiongozi? Hukufanywa kuwa mtawala? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, nenda ukawaangamize kabisa Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hadi watakapoangamia. Mbona basi hukutii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimetii sauti ya Bwana. Bado anajitetea. Nami nimemleta Agagi, yani mfalme mwenyewe kamwacha hai, mfalme wa Amaleki, tena nimemwangamiza Waamaleki kabisa. Ila watu wakaleta nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako. Anataka kumshawishi na sadaka. Mungu anamwambia naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketeza na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia ushauri kuliko mafuta ya beberu.
Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama uovu na kuabudu vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa usiwe mfalme. Anasema nimeleta. Yaani mimi nimekuja, mimi nampenda Mungu, jue Samueli wewe hujui tu. Yaani mimi nimetoa mang'ombe yaliyonona kuja kumpa dhabihu. Ambia, Mungu hakutaka dhabihu. Mungu haongwi. Mwambie mwenzako Mungu haongwi. Mungu anatoa maelekezo. Unajua kuna watu wanadhani, mimi sisemi jamani tusitoe sadaka, lakini maelekezo. Maelekezo. Mfano, Mungu anasema leteni zaka kamili ghalani. Wewe unajua zaka yangu mimi ni shilingi 10,000, napata laki. Unakuwa mwaminifu kumpa Mungu 10,000. Alafu nikwambie, unapozidi kumtolea Mungu zaka kwa uaminifu, ndipo Mungu anapofungua madirisha ya mbinguni. Hivi ulishawahi kujiuliza kwa nini Mungu asemi nitafungua milango ya mbinguni, anasema nitafungua madirisha ya mbinguni? Hivi kati ya hili jengo milango ni mingapi na madirisha ni mangapi? Kipi kingi? Madirisha. That's why Mungu anasema sifungui milango, nafungua madirisha ya mbingu kukumwagia baraka. Sasa swala sio kutoa zaka, swala ni zaka kamili. Mungu akikuinua ukafika kwenye milioni, zaka yake kamili ni 100,000. Sasa kuna watu huko kwenye laki ni waaminifu, akishafika kutoa zaka milioni 10 anasema jamaa mmoja akasema huku chini alikuwa hana kitu, alikuwa analala chumba kimoja na kuku. Nakwambia ukweli, chumba kimoja na kuku. Na niko hapa kukwambia ukweli, hakuna mtu atakayekuwa mwaminifu kwa Mungu kumtolea zaka maisha yake yakabaki duni, hayupo. Yaani kama kuna zindiko la walokole na kama kuna uchawi wa walokole kwa habari ya kufanikiwa ni ya sehemu ya 10 ya zaka. Anasema kote usimjaribu Mungu, lakini anakuambia mjaribu, nijaribuni kwa kutoa, muone kama sitafungua madirisha na kuwamwagia baraka hata pasiwe na nafasi ya kutosha au la. Nijaribuni. Na anasema na mimi kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Mizabibu yenu haitapukutisha matunda wala majani kabla ya wakati. Sasa yule kijana akaanza kuinuliwa, akaanza kuinuliwa. Unajua alifika sehemu siku amekusanya, amepiga hesabu, ana milioni 16. Akamwambia mzee wanake, anamwambia yule mtu alikuwa anamfundisha zaka, yani milioni 16 IST nzima niipeleke kanisani? Sema sifanyi kitu kama hicho. Yaani nibebe IST nzima naipeleka kanisani? Haiwezekani. Aliila milioni 16 akapuputika. Baadaye akashtuka akarudi kwenye toba. Juzi kati, mwaka jana kama sio mwaka jana, mwaka juzi, mke wake kwenye siku ya kuzaliwa kampa Subaru mpya. Yaani amefika kiwango cha kumbariki kutoka kwenye nyumba na kuku chumba kimoja. Sio, yani sio mabanda, chumba hapo kuna kitanda na kuku hapo hapo pana viroboto. Leo anambariki mke wake siku ya kuzaliwa Subaru mpya. Wanangu, hao mnaowaona huko mnasema sijui Freemason, wamepewa maagano, wamechinja mama zao, wamechinja baba zao, wamechinja watoto, wamewafanya watoto kuwa mataila. Wewe Mungu anakuambia chukua 90, mimi nipe 10. Bado ile 10 haitutoshi, tunaiba. Alafu ukija hapa naambia Mungu nibariki, nakwambia mchungaji anaweza akaona umetoa fungu la 10, lakini kama sio kamili, baraka uipate, unachukua laana. Mungu haongwi. Mungu anataka maelekezo ufate. Amen. Mbona mnaniangalia bila ushirikiano? Mnaniangalia bila kama vipi? Tingisha hata kichwa ili nijue tuko pamoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ukila sehemu ya 10, maandiko yanasemaje? Utoe na sehemu ya 5. Yaani kama mimi nitakiwa nitoe 100,000 nikaila, nikasema nitatoa baadaye, Nikija kutoa hiyo baadaye natoa 150,000 na sehemu ya tano. Nani anafanyaga hayo? Ni Biblia. So Bryson, soma Biblia. Kwa humu ndani kuna majambazi kibao. Tena Mungu anatumia neno robbery, si ndio? Yaani umemkaba. Sasa wewe jamaa umemkaba Mungu, alafu nakuja hapa nibariki, anakubarikije? Nani anayebariki mwizi? Bwana asifiwe. Anasema mwanadamu anaweza kumwibia Mungu. Nyinyi mnasema tumekuibia kwa namna gani? Anasema mmeniibia zaka na dhabihu. Kwa sababu hiyo mmeniwa kwa laana. Kuna laana tatu nakwambia, hakuna mchungaji, hakuna mtume, hakuna nabii anaweza kuiondoa hiyo laana. Kwa sababu hiyo laana anailaani Mungu. Mungu anasema mimi ni Mungu ambaye nikilaani hakuna wakubariki, na nikibariki hakuna wakulaani. Anasema mimi ni Mungu ambaye nikifungua hayupo wa kufunga, na nikifunga hayupo wa kufungua. Laana ya kwanza ambayo hakuna kiumbe anaweza kuiondoa kwako, kula fungu la kumi. Sasa Mungu anasema amelaaniwa mtu yule, anasema mkila fungu la kumi mmelaaniwa kwa laana, si ndio jamani? Hiyo laana anailaani nani? Mungu. Ni mchungaji gani atakaye kubariki? Ni mafuta yapi wewe atakao kutoa hapo? Na sasa hivi kuna imani za ajabu zimeinuka, anasema fungu la kumi ni agano la kale, sio ni wanakudanganya. Na utoi fungu la kumi kwa sababu mchungaji anataka hela. Utoi fungu la kumi kwa kumpa mchungaji, unatoa kwa sababu sio yako. Na hatutoi ili tubarikiwe, sio yangu, ni ya Mungu. Amenibariki sawa, hajanibariki sawa, nampa iliyo yake. Laana ya pili, amelaaniwa aifanyaye kazi ya Mungu kwa mkono mlegevu. Yaani anayefanya kazi ya Mungu kwa mkono mlegevu, kivivu, umelaaniwa. Sasa wewe umeiacha kabisa, yani sio kuifanya kilegevu, umeamua kuisusa. Ndio maana tukifika kwenye agenda ya kazi ya Mungu tunakuwa kama vichaa. Sasa mnajua nikifanya kwa bidii nabarikiwa. Nikimtumikia Mungu amesema ataniheshimu. Lakini ukifanya kazi yake kivivu, kilegevu, mambo yanaharibika na wewe upo. Nataka nikwambie unatembea chini ya laana. Kwa nini? Mungu amekuokoa ili umtumikie. Hajakuokoa uje hapa ukae, amekuokoa ili umtumikie. Lazima uifanye kazi ya Mungu kwa bidii na kwa nguvu zote. Laana ya tatu, amelaaniwa mtu yule amtumainie mwanadamu na kumfanya mwanadamu kinga yake, huku moyoni amemwacha Mungu. Atakuwa fukara, atakaa nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu, hataona yatakapotokea mema. Kwa wewe mtegemea mwanadamu kuishi kwamba bila fulani mimi siwezi, unatembea chini ya laana. Lakini amebarikiwa mtu yule anayemtumaini Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Sisemi udharau watu, sisemi upuuze watu, lakini usiwaabudu watu, usitegemee watu. Tumaini lako liweke kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Sasa Sauli anaondolewa kwa sababu hajatii. Hebu muulize mwenzako, wewe kwenye kitabu cha zaka unasoma kweli wewe? Mwambie mniangalie, mbona hii sura kama mwambie hivi, wewe sura yako inaonyesha mtu aliyebarikiwa au yule ambaye amemsema mara ya pili? Basi msinipige mawe. Mimi naifundisha kweli, sema amen. Haya ni mambo Mungu aliniambia mwanangu, hayo mengine hayo ya fire hayo yaache kwanza, twende tukaoke msingi. Mimi nataka hawa watu niwafanye kuwa watu imara. Ibrahimu anashinda vita Sodoma, anakuja anatoa sehemu ya kumi kwa Melkizedeki. Amen. Sehemu ya kumi kwa Melkizedeki. Alafu Biblia inasema hata Lawi alitoa sehemu ya kumi, maana alikuwa katika viuno vya baba yake. Lawi ni kizazi cha nne cha Ibrahim. Unapokula zaka, si unalaaniwa? Sio wewe tu, mpaka kizazi chako, watoto, wajukuu na vitukuu vinatembea chini ya laana. Ibrahimu alipotoa sehemu ya kumi alibarikiwa yeye, wakabarikiwa Isaka, akabarikiwa Yakobo, mpaka Lawi akabarikiwa.
Maana alikuwa katika viuno vya babu yake. Kwa wewe unaweza ukaona mambo yanaenda, ila unaacha hali ngumu kwa kizazi chako. Unaacha hali ngumu kwa kizazi chako. Kazi ni ndogo tu mwanangu. Nataka nikwambie ukweli, yani macho yako hayatanitisha nisiongee ukweli, nitauongea tu. Nitauongea tu. Bwana asifiwe. Kwa sababu hii ndio itakayokusaidia. Na ngoja niwaambie, ile mvua ya cha, ile mvua haiendagi popote, lakini ile ya mdogo mdogo ile cha cha cha, hiyo ndio inapenya. Sema amen jamani, amina. Nisikie shangwe za mabilionea tena jioni ya leo. Kwa hiyo kutii, utii nilisema ndiyo njia ya kuonyesha kuwa tunampenda Mungu. Yohana 14:15. Twende. Yohana 14:15, mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtazishika nini? Amri. Mstari ule wa 21. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Mstari wa 23 hadi wa 24. Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia sio langu, ila ni lake Baba aliyenituma. Kwa hiyo siri ya kumpenda Yesu, wewe ukitaka kujua mimi nampenda Mungu au simpendi Mungu, angalia kama unamtii Mungu ama umtii Mungu. Ni nyepesi tu. Sio kuhudhuria kanisani. Naomba hapa mnielewe, unaweza ukakaa kanisani ukajua mambo mengi ya Mungu lakini hujamjua Mungu. Na hiyo mimi nakuambia usifanye hivyo. Usikubali kuingia kwenye nyumba ya ibada ukamwabudu Mungu sio kwenye maisha yako. Unapoteza muda. Unajua ni rahisi sana, mtu mmoja alisema ni rahisi sana kufanya kazi ya Mungu bila kuwa na ushirika na Mungu, ila ni vigumu sana kuwa na ushirika na Mungu bila kufanya kazi ya Mungu. Narudia tena, ni rahisi sana kufanya kazi ya Mungu bila kuwa na ushirika na Mungu, ila ni vigumu sana kuwa na ushirika na Mungu bila kufanya kazi ya Mungu. Yesu alisema sio wote waniitao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wangu. Wengine watasema tulitoa pepo kwa jina lako, tulihubiri kwa jina lako, tulifanya hivi kwa jina lako. Atawaambia ondokeni kwangu, sikuwajua nyinyi mtendao maovu. Ni kweli walihubiri, ni kweli waliimba, ni kweli walifanya hivi na vile, lakini waliishi maisha ya uovu. Mungu anachokitafuta cha kwanza sio huduma, anachotafuta cha kwanza ni ushirika, mahusiano na yeye. Huu sio wa kujidanganya mwanangu. Hutaweza kuziona baraka za Mungu alizozikusudia kama uko mbali na yeye. Anataka akubariki, anataka akuinue, anataka akuzidishe. Ishi maisha ya kumpendeza, na njia pekee ni kumtii. Mungu anaposema msiache kukusanyika pamoja katika ibada kama hivyo desturi ya wengine, njoo kwenye ibada. Hata watu wakuone umepoteza wewe kila siku kanisani, wewe waambie tulieni kimya, najua ninachokifanya. Njoo umtumikie Mungu. Watasema unajipendekeza, unataka kujiweka kimbelembele, utapata. Wewe waambie nyamazeni kimya, najua ninachokitafuta. Na unakwambia wote hapa tulikutana humu. Hivi kuna mtu alikuja, si tumekutana humu? Na kila mtu sana shida zake. Sasa wewe unanizuiaje mimi na Mungu? Mwanangu, mtafute Mungu ataonekana. Nakwambia ukweli, Mungu atakubariki sana. Ili kanisa, nataka niwape siri leo. Mkipendana, yani mkapendana kutoka ndani, mkapendana, ili kanisa liwatoshe.
Litakuwa ili kanisa kuliko mnavyofikiri, sababu dunia inatafuta wapi watu watapendana. Sikilizeni niwaambie, ukiona kobe juu ya ukuta, jua kuna mtu kamuweka. Ukiona mtu kafanikiwa kafika sehemu, kuna watu waliomwezesha kufika hapo. Usije ukainuka ukawasahau waliokufikisha hapo ulipofika. Lazima ujifunze kushiriki baraka nao. Mimi nampenda mchungaji wangu, nampigia kiwi, nampigia pasi, na uaskofu wangu nauweka pembeni, na naona kabisa nikimbariki anafungua uso na kunitamkia baraka, na ninaona ninaenda kwa sababu kuna mtu nyuma moyo wake umefunguka unanibariki. Wanangu, hata siku moja moja tumwambie baba vocha, au mzee akikupa buku na wakatalia. Usipokuwa mwaminifu kwenye machache, hata Mungu akikuweka kwenye mengi huwezi kuwa mwaminifu. Ukijifunza kwenye hivi vidogo kubariki familia ya mchungaji wako, ukajifunza hivi vidogo kuwabariki wazazi wako nyumbani, ukajifunza hivi vidogo kuwabariki wenye mahitaji, ndivyo Mungu atakavyokuinua. Na Mungu akikuinua, tafuta duniani, hakuna tajiri aliyefilisika kwa kusaidia. Hayupo. Na wote waliobarikiwa waangalie ni wakarimu, watoaji. Nataka ili kanisa libarikiwe. Sasa Mungu anakubariki kwa pesa ili iwe nini? Kwamba wanitambue mtaani, sio wanione nimepita. Alafu kisha pita, anasema nitakubariki ili uendelee kuwa mkarimu. Umebarikiwa ili uwe baraka kwa mataifa. Nyinyi ndio mtakaochimba visima vya maji. Utii. Ukisoma Torati ya 32, 46, 47. Nimalizie sasa. Torati 32, 46, 47. Anasema akawaambia, yawekeni mioyoni mwenu maneno yote ambayo nashuhudia kwenu hivi leo, nayo waamuruni watoto wenu wayatunze na kuyafanya maneno yote ya Torati hii. Kwa maana si jambo lisilofaa kwenu, maana ni maisha yenu. Kutunza maneno ya Mungu na kuyafanya sio jambo lisilofaa, ni maisha yenu. Maana ni maisha yenu, na jambo hili mtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi mwivukayo Yordani kuimiliki. Bwana asifiwe. Torati 28 mstari wa kwanza. Hapa ndio walokole wanapenda, ulisema tutakuwa vichwa, tutakuwa mkia. Hey, ulisema tutashinda, tutashindwa. Bwana ulisema adui zetu watajipanga kwa njia moja, watapigwa mbele yetu, watakimbia kwa njia saba. Unashangaa wapigwi, wanakudunda. Hui kichwa na kuwa mkia, pana shida. Mungu hachukulii maandiko, Mungu anataka ile context, muktadha wako uangalie. Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Utakaposikia sauti ya Mungu kwa bidii, ukapenda kuwa ibadani, ukapenda kusoma neno, ukapenda kujifunza kwa habari za Mungu kwa bidii, na usiishie hapo, na kutunza kuyafanya maagizo ya Mungu ukayaishi, ndipo hapo sasa ndipo baraka zote zitakapokujia na kukupata. Sio utazitafuta, zitakuijia. Anasema na baraka hizi zote zitakujilia na kupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Angalia, utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Yaani kwenye kizazi chako hutazaa ombaomba, hutazaa fukara. Neno maskini halitasikika kwenye milango ya nyumba yako katika jina la Yesu aliye hai. Natangaza watoto wako hawatazurura kuomba kazi.
Natangaza watoto wako watazurura kuomba chakula. Natangaza watoto wako watakuwa ombaomba, watawahangaikaji. Natangaza tumbo lako litazaa mabilionea, litazaa mainjinia, litazaa watu hodari, litazaa madaktari, litazaa wanasiasa wakongwe, litazaa maprofesa, litazaa marubani, litazaa watu wa maana. Shika tumbo lako. Sema tumbo hili, tumbo hili limebarikiwa na uzao wangu umebarikiwa, watoto wangu wamebarikiwa, watoto wangu wamebarikiwa, watoto wangu wamebarikiwa. Hata kuwepo muomba chakula, hata kuwepo mzululaji, hata kuwepo mvuta bangi, hata kuwepo mlevi, hata kuwepo jambazi. Tumbo hili limezaa madaktari, tumbo hili limezaa mainjinia, tumbo hili limezaa marubani, tumbo hili limezaa mawaziri, tumbo hili limezaa wakuu wa mikoa, tumbo hili limezaa maraisi, tumbo hili limezaa matajiri, tumbo hili limezaa watu wakuu katika taifa, limezaa wasomi, limezaa watawala, kwa jina la Yesu aliye hai. Uzao wako wa tumbo lako utabarikiwa, uzao wa nchi yako. Unajua mtu mmoja aliniambia hatuombei taifa libariki Tanzania. No, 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 no. Tunawaombea wananchi hao. Taifa lolote tajiri, wananchi wake ni matajiri. Kanisa tajiri lina waumini matajiri. Wanyama wako wa mifugo na kuongezeka kwa ng'ombe wako na wadogo wa kondoo wako. Nataka nikwambie baada ya hii semina, hata ukifuga paka kuwa na tahadhari, zitaongezeka tu. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Manake njaa itasikika nyumbani mwako. Natangaza utakula mpaka utasaza. Utajiuliza nile nini, sio kwa sababu huna chakula. Unajua leo kuna mtu anambia nitakula nini kwa sababu haoni chakula. Alafu utajiuliza swali hilo hilo, nile nini? Kwa sababu viko vingi, na katika hivyo vingi nataka kipi? Mimi nakwambia ni shahidi, mimi nimekula miguu ya kuku, sio mapaja, miguu yenye kucha. Tanga wanauza miguu ya kuku, miguu imekatwa na kucha hivi, inakaangwa shilingi 200 200. Nanunua miguu minne, miwili mke wangu, miwili mimi, na vipande vya miogo na kopo hapo la maji ya nusu lita. Naanza kung'ata vidole, kacha kacha, napiga na mwogo na maji ndi, natia na kijiti, nikitoka utafikiri mimi ni mwingine tena. Siku moja namsikia mke wangu ananiambia, nini nimechoka kula nyama. Nikasema wewe tulikula miguu na nijifanya leo umechoka nyama. Nami nakutamkia uliyekuwa hapa, pokea. Utajiuliza nifae nini, kwa sababu huna cha kuvaa. Ila zinakuja nyakati utavaa nguo Januari, hutairudia mpaka Disemba. Kuna mtu hajanielewa. Utavaa nguo Januari, huirudii mpaka Disemba. Na utamechi nguo na gari. Kama kuna mtu ananielewa aseme amina kubwa. Nitakuonyesha dakika chache. Nitakuonyesha dakika chache. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Yaani mwanangu, atakaye kukaribisha amekaribisha baraka. Atakaye kukataa kapishana na gari la mshahara. Haya ya ya ya. Yusufu alipoingia kwa Potifa, Potifa akabarikiwa na mali zake zikabarikiwa, akasema nimebarikiwa kwa ajili ya huyu mwanaume, akamfanya kuwa mkubwa. Alipoingia jela, bwana jela akasema kuwa mnyampala. Alipoingia ikulu, Misri yote ikabarikiwa. Wewe ni mgodi unaotembea, wewe ni mgodi unaotembea, wewe unatengeneza baraka, wewe unasababisha baraka.
Kila atakayekuwa karibu yako atabarikiwa, atafanikiwa. Natangaza jioni ya leo, Bwana alimwambia Ibrahimu, watabarikiwa wanaokubariki na watalaaniwa wanaokulaani. Nami natangaza yeyote anayekutakia mema naye akabarikiwe. Yoyote atakayekubariki naye akabarikiwe. Anayewaza mabaya juu yako akalaaniwe, yeye na nyumba yake, kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe ni mtu unayezalisha baraka. Wewe ni yani, hata ukija asubuhi unaamka, waite watoto wako, waambie nyinyi mmebarikiwa, nyinyi mmebarikiwa. Nendeni mkamiliki milango ya adui zenu, nendeni mkamiliki utajiri wa mataifa, nendeni mkamiliki hazina za gizani, nendeni mkaongoze na kutawala. Yaani watoto wako wanakuwa kwamba ni uzao uliobarikiwa, ni taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Nasema pokea. Ukiingia ukabarikiwe, ukitoka ukabarikiwe, kazi ya nyumba yako ikabarikiwe, biashara zako zikabarikiwe, kilimo chako kikabarikiwe, masomo yako yakabarikiwe, chochote unachofanya kikabarikiwe. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Nami natangaza maadui zako wakapigwe. Natangaza adui yako afe badala yako. Mashimo waliochimba wakazikwe wao, mitego waliotega wakategwe wao. Bwana akutetee kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana ataiamuru. Ayayayaya. Hatumii polite language, anatumia command language. Anasema ataiamuru baraka ije juu yako katika gara zako. Sikiliza, na mambo yote, na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia. Ukishika dagaa zitabarikiwa, ukichoma maandazi yatabarikiwa, kwenye ofisi utabarikiwa, kwenye kilimo utabarikiwa, kwenye mifugo utabarikiwa. Bwana anaiamuru baraka, itaruka magorofa ya Dar es Salaam, itaruka majumba ya Dodoma, itakuja juu yako na mambo yote utakayotia mkono wako yatabarikiwa na Bwana. Haleluya. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuwa pia utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake, na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri, uwe na wingi wa baraka katika uzao wa tumbo lako. Mabinti zako watabarikiwa, vijana wako watabarikiwa. Niko hapa kutangaza kwa jina la Yesu, ina heri ile familia ambayo binti yako ataolewa kwao. Wanaheri wale ambao kijana wako ataoa kwao, maana siku wanampokea mwanao ndio historia ya familia yao inabadilika. Siku amepokea mwanao ndio maskini wameuaga, maana uzao wako umebarikiwa. Nataka nikwambie binti ambaye hujaolewa, ana heri kijana atakaye kuoa. Ana heri kijana atakaye kuoa. Kijana ambaye hujaoa, ana heri binti utakayemuoa, maana anaweza akakuona leo hufai, lakini kesho atajua ya kwamba unafaa. Utabadilisha historia ya kwao. Ya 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 rikarabasakaya yenderebosaka. Naona familia zinajenga magorofa kwa jina la Bwana. Utabomoa nyumba ya wazee wako na utawajengea gorofa. Naona yuko mzee amezeeka, lakini mwanae anamnunulia gari na kumwekea dereva wa kumpeleka kanisani. Piga shangwe na nderemo kwa mfalme Yesu.
Kiishi na ubiri ninachokiishi. Nilikwambia nimebeba takataka. Mama yangu nilimshika na jambia, namwambia nipe hela nikavute unga. Anaishi nyumba ya kupanga National Housing pale Tanga mjini, Chumbageni Mafleti. Siku moja nikamwambia mama, nataka nikujengee nyumba sasa. Nikatuma hela, mtu mmoja akaniambia viwanja milioni 3, nikatuma hela. Alafu nikaenda kuangalia sasa, nimeshachukua mpunga wangu, nasema nitakaa wiki 2 tu namaliza nyumba, mama ingia hapa. Nashuka nyumbani Tanga, naona kile kiwanja siwezi kuweka hata gari. Nikamwambia mama, mimi nitakuja na gari na mke wangu anaweza akaja na ya kwake pia, alafu na dada yangu atakuja na ya kwake, kuna mdogo wangu mmoja naye atakuja na ya kwake. Hapa hatuna kiwanja hapa. Akasema mwanangu, tujenge. Nikamwambia siwezi kujenga hapa, ngoja nikutafutie uwanja. Nikamchukua mchungaji wangu Dedu, tukaanza kutafuta uwanja. Nikapelekwa sehemu, nikaambiwa uwanja huu hapa ni milioni 12. Uwanja mkubwa sio square mita 1000 na ngapi huko, milioni 12. Ah, milioni 12. Nikamwambia okay, niunganishie hiki na hiki, nipe hivyo viwili, milioni 24. Akaniambia sasa utalipa kwa awamu ngapi? Nikamwambia nipe akaunti ya benki, mzigo unadondoka sasa hivi, hakuna vya awamu awamu hapa. Huyo mvuta madawa huyo, mbeba takataka huyo, mkabaji huyo, anafanya hayo mambo. Nataka nikwambie wewe utafanya zaidi katika jina la Yesu aliye hai. Mama anaanza kuniambia mwanangu, hela yote hii viwa. Nikamwambia acha mawazo ya kimaskini, tushatoka huko, tushatoka. Acha ule matunda yule mvuta madawa uliomba, sasa kula mema ya nchi. Sema amen. Sema amen. Kuna mama alilia sana, naona unaenda kumpa furaha katika jina la Yesu. Nasema baraka hizo zitatembea. Ana heri mwanamke aliyekuzaa, ana heri mwanaume aliyekuzaa. Nasema pokea. Wazazi wako watapiga kifua. Baba yangu alikutana na daktari, anamwambia Mudi upo? Baba anamwambia Mudi upo, lakini Mudi wa mwaka jana sio Mudi wa leo. Nakutana na daktari, anambia Mudi, nikutana na baba yako ananiambia wewe upo sasa hivi kanisani, bado uko na mambo yako ya kanisa. Nikamwambia niende wapi? Niache Yesu niende wapi? Wapi? Yaani nikigeuka nyuma nikaona yale matope na yale, sitamani kurudi. Acha nilinge na Yesu, acha nilinge na Yesu. Jamani, haleluya! Mabilionea, haleluya! Wabarikiwa, haleluya! Mpende Mungu, mtii Mungu. Mpende Mungu, mtii Mungu. Sikiliza, Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako, uzao wa wanyama wako wa mifugo, uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliwapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia hey. Na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Kazi. Unajua Mungu aliniambia ile andiko la Zaburi ya kwanza, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama barazani penye mizaha, wala kuketi katika kusanyiko la wakosaji, bali sheria ya Bwana ndio impendezayo, sheria yake itafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mito ya maji, uzao matunda kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alifanyalo litafanikiwa. Hajasema ukiwa benki ndio utafanikiwa. Hajasema ukiwa na mtaji wa milioni 10 utafanikiwa. Hajasema ukiwa na milioni 50 utafanikiwa. Amesema kila unalofanya. Nini natakiwa? Kujitenga na wenye mizaha, kujitenga na wakosaji. Nataka nikwambie kuna watu ukiamua kutembea na Mungu lazima waondoke kwenye maisha yako, lazima. Hata kama uliwapenda vipi, lazima uwaondoe. Nikauliza vijiwe vya wakosaji ni vipi? Mabaraza yenye mizani yapi? Nikagundua maskani ambayo tulikuwa tunakaa tunaongea habari za mademu, tunaongea habari za klabu, tunavuta sigara, tunavuta bangi. Nikasema heri mtu asiyekwenda huko, amebarikiwa mtu asiyekwenda huko. Nikawa nikikutana na wewe mwana, vipi, kama kawa, kama mwanangu shansoma, nishakusoma, baadaye mwanangu, niko church, maskani yangu ni church, nakaa church, nafagia kanisa, naabudu kanisani, naweka nyimbo za kuabudu, naanza kumwabudu Bwana. Nimekosa cha kufanya, nalala kanisani. Nilikuwa sina kitu chochote, mvuta madawa, sina.
Shughuli ya kufanya. Ghafla nikapata kazi ya kubeba takataka. Wale vijana wakaniambia bangi zimenichanganya, nikawaambia nipeni muda, Bwana amesema kila nalofanya litafanikiwa. Ikawa jioni namwambia Bwana bariki takataka, oh Bwana bariki takataka. Bwana akawa ananibariki, nikafunguka, nikaanza kufanya kuuza perfume, lotion na cream, nikatoka nikaanza kufanya biashara za kuuza mtumba, nikaanza kuja Dar es Salaam nanunua nguo za special nauza. Watu wakasema walokole wamemuonga Mudi, walokole wamempa hela Mudi, maana nikaanza kubadilika. Nikaanza nikiingia nyumbani, nimetoka kufanya biashara, nimenunua samaki wa 5,000, nimenunua mchele, namwambia mama pika tule na wanangu. Asubuhi wadogo zangu wananigongea, kaka tunaenda shule, naambia subirini niwape nauli, na chana pochi papa, natoa nauli. Oh, nikaanza kununua vitenge vya kumpa mama, nikaanza kununua shati la kumpa mama, nikaanza kuona nabadilika. Leo sio mbeba takataka tena, leo sio mza machinga tena, leo niko matawi ya juu katika jina la Yesu aliye hai. Oya, mimi sio mwenzio tena, ujue. Sio kiburi. Yeyote mwenye sababu ya kujisifu asijisifu kwa sababu ya hekima yake, asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. Mwenye sababu ya kujisifu ajisifu kwa sababu hii, ananijua na kunifahamu. Wapendwa, sisi tunamjua Bwana. Nataka nikwambie, mimi na mwanangu Fredi tunamjua tuliyemwamini na tunamjua tunayemtumikia. Ndio maana hatuna kigugumizi katika maneno yetu, tuna uhakika. Kama Mungu ameniambia kila ninachofanya kitafanikiwa, moja ya kitu ninachofanya sasa hivi ni kuchunga kanisa. Lazima lifanikiwe, lazima lifanikiwe. Na kuhubiria Mungu niliyemwona kwenye maisha yangu, na kuhubiria Mungu anayefanya kazi. Ukimtii, nasema ukimtii, anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Hautakopa, utakopesha wewe. Nasema utakopesha wewe. Atakufunulia Bwana. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu wala ui chini, utakaposikiliza maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kuyafanya. Msipokengeuka katika maneno niwaamuruyo leo, kwa lolote, kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia. Kama utamtii Mungu, nakwambia ni hakika utafanikiwa. Ni hakika utafanikiwa. Na ukitoka hapa, hata kama una hela ya kumlipa mchora ramani, tafuta pepa, tafuta penseli, tafuta na ufutio. Nenda kachole ramani yako ya nyumba. Hujanielewa? Usichole darasa, chora nyumba. Hutajenga darasa, utajenga helo, utajenga nyumba, tena nyumba nzuri, na utakaa ndani yake. Na chumba chako kisiwe cha kujibana. Jenga chumba chenye sebule ndani, chumba chenye uwanja wa mazoezi, una chumba cha kubadilishia nguo. Usijibane. Usiniambie sasa mchungaji, pesa itatoka wapi? Nisikilize nikwambie, Waefeso 3:20 anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo ama tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, akafanye maajabu kwenye maisha yako, zaidi ya maombi yako, zaidi ya mawazo yako. Anaweza. Unajua shida yetu ni tunaweka mipango kwa kile tulichonacho mfukoni au benki. No, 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 no. Mtu mmoja aliniambia kama kweli Mungu ni tumaini lako, kama kweli Mungu ni tumaini lako, basi mipango unayoiweka, weka mipango mikubwa, usiweke mipango midogo. Weka mpango ambao hata wewe mwenyewe ukiuangalia unajiuliza mara mbili, hivi nina akili au kuna shida? Watu wakiangalia mpango wako wanasema wewe una kichaa. Usiweke mpango wa kawaida ambao kila mtu anaweza kuufanya. Hata Mungu akifanya hapewi utukufu, sababu kila mtu anaweza. Weka mpango. Alafu anasema mkabidhi Bwana njia zako, mawazo yako yatathibitika katika mapito yako yote, mkiri naye atafanya.
Kama kuna bilionea ananielewa, piga shangwe. Na tabiri katika jina la Yesu aliye hai. Naona mabinti, naona vijana wanahama viwanja vya ndege. Leo wako Dubai, kesho wako Uturuki, mara wako China. Naona makontena yanashuka kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea. Hata kama una mtaji, tafuta nauli, nenda kafungue macho huko China. Nenda kaangalie biashara zinakwendaje. Nenda South Africa. Huwezi kuwa mtu mkuu kwenye uchumi akili yako ikiwa inaangalia tu hapa hapa Dodoma. Lazima upanue mipaka yako. Lazima utandaze vigingi vya hema yako. Ona huko, ona huko, uwe na jicho la tai katika jina la Yesu aliye hai. Kwa nikamwambia mwezi wa 9, akaniambia hiyo imeisha. Kwa mwezi wa 9 mzee nikacha. Chonche na mimi chonche naenda. Unajua mimi sijui kama unanielewa. Naona muda wangu tu umeniishia. Na unajua hata leo pointi ya tatu sijaiongea. Sababu nilikuwa niongee pointi ya tatu lakini sijaigusa hapa na kazia ya jana. Yaani nipo kwenye marudio. Tutaongea sawa. Jamani amina. Jamani amina. Kwa naomba niishie hapa. Lakini nataka nikwambie haya mambo mawili niliyokuambia usiyapuuze. Moja, mpende Mungu. Mpende Mungu. Na wapenda wanipendao. Watakaonitafuta kwa bidii wataniona. Mpende Mungu mwanangu kuliko chochote. Mbili, mtii Mungu. Mtii Mungu. Kutii kunafungua milango ya baraka. Mimi ni shahidi. Mimi ni shahidi. Wale walionikataa wakasema msikae na Mudi, msicheze na Mudi, wanaambia watoto wao Mudi atawafundisha uhuni. Leo wao wananifuata wananiambia Mudi wasaidie vijana wenzako. Wanaambia igeni tabia ya Mudi. Leo kuna wazazi walinifukuza nyumbani, familia yangu, leo wananihitaji niende nyumbani. Leo nikifika nyumbani walionikataa na wakasema tutarudi kwa magoti, hata kama wamepika chakula pale, watasema mchungaji yuko hapa, tunaomba mchungaji utuombee. Na mimi kwa makusudi kabisa naambia funika macho, haya vua vikofia hivyo, bagashia, toa toa toa, tumheshimu Mungu, toa toa toa. Naomba. Babangu mdogo mmoja aliniambia hatutakusaidia wewe. Siku moja nampigia simu, naambia baba mdogo, nakuja Dar es Salaam. Ananiuliza unakuja na basi gani? Na wakati huo stendi iko Ubungo, na Ubungo utafika saa ngapi? Nikajifanya makusudi nimeshtuka. Nikamwambia unasema unakuja na basi gani na utafika saa ngapi? Nikamwambia saa 11:30 Mwalimu Nyerere International Airport, chumba inaanguka pale. Mungu anasema jionyeshe kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutayari. Nataka nitangaze waliokudharau watakuheshimu katika jina la Yesu aliye hai.